Usikii sasa leo Atwoli alikuwa anaambia amri jeshi that asikubali kushtuliwa na watu wenye wanamwambia ati Ruto must go, that yeye lazima aende, kwa sababu hawa watu wenye wanasema hivyo ni watu wenye hawana grounds, unanipata? Sasa leo mazee imekuwa ni Labor Day, happy holiday by the wadau. Na kitu ya kwanza, huyu Atwoli akikwanga mkubwa wa COTU alikuwa anasema that kuna bazenga fulani mwenye ako pale hivyo Standard mwenye alichapisha gazeti akiuliza kazi ya Atwoli ni gani. Atwoli anasema that yeye kazi yake si politics, kazi yake ni kusupport the government of the day, because yeye lazima work na government of the day so that mambo ya wafanyikazi wenye Atwoli ana represent mazee, mambo yao inaweza kuwa poa. Kuna story ya Atwoli amekuwa anasema hapa hivi mazee ya mambo ya ushuru, anasema that tax deductions zinafaa kuanga zinapigwa kwa basic salary, sio kwa ile gross pay mazee enyewe mzee unapata. Lakini wewe unajua mazee, hii si mara ya kwanza ama ya pili ama hata ya tatu Atwoli amekuwa anasema ati vile kuonyeshana that tunapenda hii country, na mpaka akapatiana example yako hivyo pande ya Goma na Bukavu. Amesema na ameambia amri jeshi mara ingine that inafaa a regulate social media, unanipata? Atwoli anaambia amri jeshi that China mahali penye alikuwa juzi wameregulate yao, na ujue China wako na watu 1.4 billion hapo hivyo. So Atwoli anashangaa kama hiyo population yote inaweza regulate mneti, mbona sio hapa hivi Kenya, unanipata? Atwoli anasema UK, Dubai, USA huko hivyo kote mazee wameregulate, mbona sio Kenya? Sasa kuna kitu Atwoli amesema. Atwoli amesema that SHA inafanya kazi, na hii SHA kufanya kazi anasema inafanya kwa sababu yeye ana sit kwa ile board enye kwa hii SHA akirepresent wafanyikazi, kwa hivyo kulingana na yeye inafanya kazi. Then pia kuna history ya mahawkers wenye amemkasirisha because Atwoli anasema that ukiangalia Kenya na Kanairo, Kanairo yani is an international city, so Kanairo lazima imatch international status, unacheki. Kulingana na Atwoli anasema that matown kama Accra, Ghana, Abuja, Kigali, unanipata? Na mpaka amesema ni Abidjan ama ni wapi huko hivyo pande ya Ivory Coast, anasema ni mtaa Genje. Lakini huyu mazee ukianza kuingia hapa hivi Kenya, ukiwa tu Mombasa Road ndio hizo matatu, maraida wa nduthi, mahawker. So kulingana na Atwoli, hao maraida na hao mahawker wana paint a bad picture ya poverty enye iko hapa hivi Kenya. So Atwoli anasema that ni lazima city yetu ihit international status because it is an international status. So hii part ya Atwoli bado, before tufike saa hiyo part yenye alikuwa anaambia amri jeshi asitishike, turudi hapa hivi nyuma kidogo penye Atwoli alikuwa anasema that sio lazima ye by the ndiye akuongea na lead COTU. Unacheki, anasema that COTU ni mahali penye ni kudemocratic, na ikifika time wachague mtu mwingine, now that wameanza mwaka ingine, mwaka yao unaona inaanza leo, now that wameanza mwaka ingine, akipata chance ya kupatia mtu mwingine atampatia, but so far so good, hao wenye wako kwa hiyo mbogi yake hawajaonyesha any issue yenye inaweza fanya wamchuje. So far so good ni yeye. Sasa amri jeshi akiambiwa asitishiwe ni kwa sababu Atwoli alikuwa kwa gava ya Kenyatta. Ai. Ni yeye amesema, lakini akasema bado vile Oginga alitoka. Kama ulikuwa keen unge confuse kuna mahali amekosea. Bado Atwoli anasema alikuwa kwa gava ya Moi, kulikuwa na mambo. Alikuwa kwa gava ya Kibaki, kwa gava ya Uhunye. Sasa hii ya Ruto hii mambo kidogo asikubali kutishiwa.